Naam, nyuma yangu ni sehemu iliyo na manufaa makubwa kwa wenyeji wa hapa Lamu. Nyuma yangu ni milima ya Shella, milima ambayo ni chimbuko ya maji masafi yenye kutumika na wenyeji wa Lamu, lakini kwa sasa yanatishiwa na baadhi ya watu wenye nia ya kujenga hapa.
Na hilo ndilo lenye kuwakosesha usingizi wenyeji wengi na hata wanaharakati wa kutetea mazingira ambao wanaona ujenzi ambao unaendelea hapa kama tishio la uhai wao, kiini haswa kikiwa ni maji.
Hii maji iko kwenye a very delicate membrane. Kwa hivyo kukiwa na activities nyingi, maji ya bahari ita infiltrate ingie kwenye milima hii na maji yawe maji ya chumvi.
We have demarcated the catchment area, and in fact, even the issue of the issue of the title deed to the county council, so that we are able to separate what are the beaches and what is the catchment.
Kisima cha Lamu kina zaidi ya wenyeji 30,000 wenye kutegemea milima hii ya Shella kwa maji masafi. Mwaka 2005 kisima hiki cha Lamu kilitambuliwa kama mojawapo wa turathi duniani, kwani mji wa Lamu umehifadhi vyema tamaduni za Kiswahili na mazingira yake kati ya nchi za Afrika Mashariki. Hali ikiwa ndiyo hiyo, kidole cha lawama kimenyoshewa wakuu serikalini ambao wamenyamaa kimya, huku ardhi ikiendelea kununuliwa na mabwenyenye kutoka nje ya nchi ambao wanafanya ujenzi kwenye milima hii ya Shella, vyanzo vya maji masafi, na kufanya makao ya kifahari maeneo yao ya kupumzika wakati wa likizo au siku za sherehe. Athari zake?
Baada ya miaka fulani kutakuwa hakuna maji Lamu. Kwa hivyo itakuwa ni hii community ya Lamu yote itakuwa haina maji tena ya kunywa fresh.
Wengi wa wenyeji hapa wanategemea uvuvi kama njia ya kupata riziki yake. Matumizi ya maji ya bahari hakuna kwa kuwa ni ya chumvi. Bahari ni kivutio kikubwa kwa wageni wanaoingia hapa wakitaka kujipumbaza na mandhari safi kama haya, wasijue umuhimu wa milima kama hii ya Shella almaarufu sand dunes, yenye kutegemewa kwa maji masafi ya matumizi ya kunywa na kupikia.
No more construction can take place unless within an approved area. But the catchment area is now conserved. We have even issued a title deed for that area.
Ili kusiwe na wajanja wanaonyakua hata maeneo yenye umuhimu kimazingira, inaelekea kuwa kando na watu mashuhuri duniani kuwa wenye kujenga hapa Shella. Mbunge mmoja wa eneo hili pia amejenga hapa, na wengi kuuliza maswali mengi, iweje wenye kutegemewa kulinda mazingira ndio wenye kuyaangamiza? Anne Ngugi, eneo la Shella, Lamu, KTN Jumamosi.